Hello, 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 hello. Ni mimi tena Classmate Online. So far leo tutakwenda kujifunza kuhusu muda. Tutakwenda kujifunza kuhusu muda na pia tutakuwa na quiz. So make sure unaikaa vizuri ili uelewe na usikie kila kitu. So ni kwamba leo tutakwenda kujifunza kuhusu muda na pia tutakwenda kujifunza kuhusu routine. Routine ni kitu ambacho unafanya kila siku. Routine ni kitu ambacho unafanya kila siku, ndio tunaita routine in Kiingereza. So without further ado, let's jump right in, okay? All right. What time is it? So ngoja nikwambie tena. Kwa mara ya kwanza utakuwa unaenda polepole, mara ya pili unaenda mbio mbio kidogo, alafu mara ya tatu ndio unaenda haraka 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 kabisa. Okay? What time is it? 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 Maana yake kwamba mtu akisema what time is it anakuuliza kwamba ni muda gani hivi ama ni saa ngapi hivi. So wewe utakwenda kujibu it's 3:40, it's 3:40, it's 3:40, ama unasema it's 2:20, it's 2:20. Notice guys, PM inamaanisha kwamba usiku, PM inamaanisha jioni. Ni kama saa 6 mchana mpaka saa 6 ama saa 5 na dakika 59 za usiku. Hiyo ndio PM. Tukikuja saa AM, ambao ni tukikuja AM inamaanisha kwamba kutoka saa 6 zile za usiku mpaka saa 5 na dakika 59 za asubuhi. Hiyo ndio tunaita AM. Okay? Sasa mtu akikuuliza kwamba "Hey, what time is it?" Utamjibu aje? You are correct if you said it's 3:30. Unamwambia muda ambao uko nao, muda ausemi ambao 3:30 inatia kama example, lakini kuna muda specific kama ambao uko weka mwenyewe kabisa. Unaangalia muda, utaangalia kwenye your watch, alafu unamwambia it's ama it is, it is, it is. Kitu ambacho kimebadilika hapa kama una notice guys ni kama hii tu. Kwa swali tunaanza na hii is, ama kwa jibu tunakuja na tunaanza na hii kisha hii ambayo ni hii. Ukipenda unaweza kusema tu, unaweza kupenda ukasema iko sawa sawa. Hii hapa na hii ziko sawa sawa. So ni vile utapenda sasa kusema ama kuandika. Alright. Sio kama hapa tuko na saa ngapi? It's 10:20, it's 10:10 AM. Maana yake sio hapa iko saa 4 asubuhi na dakika 10. Saa 4 asubuhi na dakika 10. Ndio hapa saa 4 asubuhi na dakika 10. Okay. Alright. Hapa tuko na saa 12 o'clock. O'clock inamaanisha kamili. Ukisema kwa mfano inaweza kuwa 1 o'clock, 2 o'clock, 3 o'clock, 4 o'clock, 8 o'clock, maana yake kwamba ni saa 2 kamili, saa 1 kamili, dakika hakuna madakika. Lakini ikikuwa na dakika inageuka. So hapa ni kupenda kama utatia AM. Oh yeah, maana mtu kishamwambia saa it's 6 o'clock anajua ni asubuhi. Anajua ni asubuhi, ni saa 12 ile asubuhi. Anajua hivi 6 o'clock. Lakini kama utasema 6 o'clock AM kwa kumuelewesha kama ni mtu ambaye hajaelewa kuhusu hivi sawa ni wewe. Lakini ukimwambia mtu 6 o'clock anaelewa. Maana ikikuwa saa 6 mchana itakuwa 12 ambayo iko hapo. So okay, tunaenda sasa kusoma routine ambayo nilisema kwamba ni kitu ambacho tunakifanya kila siku. Kwa mfano ukiamka, unaamka, una brush your teeth, una brush your teeth, teeth ndio hizi, una brush your teeth, alafu una wash your face, una eat breakfast. So tutakwenda kuviona, tutakwenda kufanya example. Na ningependa at the end of this video make sure unatia routine yako, useme hata ile routine ambayo unafanya asubuhi ukiamka. Example kama unaamkaga unaikaa, kuna watu ambao akiamka tu na simu iko wapi anataka kufanya simu. So kama utatia kwenye comments, that is my routines. Okay, let's continue guys. I wake up at 6:40. After that, I exercise at 7:30 in the morning. I wash my face and eat breakfast. Maana kwamba naamka saa 12 na dakika 40. Baada ya hivyo na exercise, maana nafanya mazoezi na asubuhi na wash my face, maana yake kwamba naosha uso, eat breakfast, na kula chakula cha asubuhi. Then I drink tea and get ready for work at 8 o'clock. Ama 8 au 8 o'clock ama 8 ni wewe. Kama utasema o'clock utasema tu 8 ni wewe. So maana yake kwamba baada ya hivyo nakunywa chai, kisha hapo najitayarisha kwa kazi na dakika au na saa 2 kamili. Okay. Tuende kwa nyingine example. I exercise at 6:40 in the morning. After that I take a shower. Maana yake na take a shower, naoga. I take a shower at 7 o'clock. Maana yake ni dakika 20. Eat bread and drink milk. I eat bread and drink milk. I feel stronger and ready for the day. Maana yake kwamba najisikia vizuri na niko tayari na siku nimemaliza hiyo. Okay. At 7 o'clock, hii ni 7 o'clock kama unavyoona, 7 o'clock AM. I wake up at 7:30 in the morning. Wash my face and eat breakfast. I drink tea. At 8 o'clock I get ready for work. Maanake kwamba naamka na saa 1 dakika 30.
Asubuhi na wash my face. Wash my face maana yake kwamba naosha uso. Eat breakfast maana yake nakula chakula cha asubuhi. I drink tea, nakunywa chai. I drink tea at 8 o'clock. I go ready for work. At 8 o'clock I get ready for work, maana yake kwamba saa 2 kamili na najitayarisha kwa kazi ama naenda kwa kazi. Okay. I wake up at 7 o'clock in the morning. I brush my teeth, maana yake meno, naosha meno and wash my face, and naosha uso. At 7:30 I eat breakfast. Kwa saa moja na dakika 30 nakula chakula cha asubuhi. Then I go to school at 8 o'clock. Maana kisha hapo naenda shuleni na saa 2 asubuhi. Right. I wake up at 6:30 in the morning. I exercise at 7:40. Naamka asubuhi na dakika naamka asubuhi saa 12 na kufanya mazoezi na saa 1 na dakika 40. After that I wash my face. Baada ya hivyo nawash uso wangu. I eat rice and drink tea. Nakula wali na kunywa chai. At 9 o'clock I go to school. At 9 o'clock I go to school. Okay. So guys, according to hii hapa tutakwenda kuona maswali ambayo iko hapa. Hii hapa inasimama kama question. Hii hapa inasimama kama answer. Tuende kusoma sasa. What time do you go to school? I go to school at 9 o'clock. Ambao ni 9 o'clock ambayo tumeipata hapa na anaenda shuleni ni hiyo muda. Okay? What do you eat? What do you eat? I eat rice. Okay, I eat rice. Let's see this. I eat rice and drink tea. I eat rice and drink tea. Ndio hii hapa ambayo iko hapa. I eat rice and drink tea. What do you drink? Oh, sorry. Guys, tuko nayo hapa. Okay, no problem. No problem. Unaweza kusema, yeah, unaweza kusema tu what do you eat? Unaweza kusema I eat rice and drink tea. Ama tena ndio hii ambayo iko hapa. What do you drink? I drink tea. Okay. So now your turn, guys. What do you eat? Ooh, now listen, this is gonna say, oh, you are doing good, guys. So what do you drink? Ooh, did you say you drink tea or coffee? Coffee? Put in a comment, put in a comment kwamba umekula nini na umekula nini na umekunywa nini asubuhi. So usikose kutia kwenye comment na pia usikose kushare channel yetu guys, ili tuweze kuwa watu wengi kwenye Classmate Online, tuende kujifunza mambo mengi, tuende kujifunza Kiingereza every single day. So I hope you have a wonderful day. Let's continue, guys. Okay. I wake up at 6:30. I exercise at 7:40. Then I brush my teeth. Maana teeth ndio meno. I eat eggs, nakula mayai and drink juice. Nimekunywa juice. At 8:30 I walk to my job. Guys, kama unaona hapa hii ni work, maana yake kazi. Na hapa tuko na walk, maana yake kutembea. Work, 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 work. Hii hapa ulimi hauendi juu. Hii hapa ulimi ni work, work. Hii hapa ulimi unaenda juu. Work, work. Okay? What time do you walk to your job? I walk to my job at 8:30. What do you eat for breakfast? I eat eggs. Maana yake nimekula mayai. Ama nakula mayai. What do you drink? I drink juice. Kama kisi nilikwambia guys, hii ni routine, yani kitu ambacho kiko in general unakifanyaga kila siku ndio tunaita I eat. Kwa jina past, kwa jina present, kwa jina na past, kwa jina future. No, inawaga inazungumzia kama vile present. Wao unaweza kusema I eat, maana yake ni kitu ambacho nakifanya kila siku. Okay? I wake up at 6:30. I am exercise at 7:40 in the morning. Then I take shower. Shower ni kuoga. I eat bread and drink milk. Maanake nakula maziwa, nakula mkate na maziwa. At 8 o'clock I go to work. Maanake naenda kazini. What time do you wake up? I wake up at 6:30. What time did you exercise? I exercised, ambayo ni ed hapa, ambayo ni past I exercise at 7:40. What do you eat for breakfast? I eat bread. Maanake mkate, nilikula mkate. So guys, na ukiona hapa tuko na WH kisha hapa tuko na verb, ujue hiyo ni swali. Yaani ukiona WH kisha verb ama ukiona verb kisha subject, ujue hiyo ni swali muda wote. Okay, what do you drink? I drink milk. Alright. Tunakwenda kumaliza guys. At 4 o'clock PM. PM kama jinsi niseme ni jioni ama mchana. I go back home at 4 o'clock. When I arrived, I drink some water. Maana yake nakunywa water. Water ni maji, maji. Then I eat a little food and take a rest. Rest ni kusema vile kama yani nakula kidogo na natulia. After that, baada ya hivyo, I read a book or watch TV. Baada ya hivyo naweza nikasoma kitabu ama naweza nika watch TV, maana yake naweza kaangalia TV. In the evening, I eat dinner with my family. Kwa evening ni kama vile jioni.
Jioni nakula chakula cha jioni na familia yangu. Okay. I go back home at 4 o'clock. I drink juice and eat bread. Maana yake narudi nyumbani kwa saa 10 kamili na saa 10 kamili na kunywa juice na kula mkate. After that I watch TV. Baada ya hivyo na watch TV. In the evening I do my homework. Jioni nafanya do my homework. Homework ni kama vile yani homework ni kitu ambacho kwa mfano mwalimu anakuambia this test you're gonna do at your home. Maana yake kwamba utakwenda kufanya hiyo homework, utakwenda kufanya hiyo nyumbani, yani ndio hiyo ndio tunaita homework. Maana yake ni kazi za shule unakwenda kuzifanya nyumbani. I go back home at 4 o'clock. I work, I take a rest on my bed. Bed ni kitanda. Then I read a book later. Guys, let me do this. Later, I help my family with homework. Baadaye nasaidia familia yangu na homework. Maana yake ni homework, kwa mfano kama vile your brother, your sister anaweza kuwa na homework alafu unasema let me help you. Maana yake huyu ni familia yako with homework. Kama unaweza kusema let's take family. Let's put brother here. Alright guys. So hiyo ndio yote ambayo tumekuwa kujifunza leo, na kama umefurahia na kama umefurahi ile say make sure una subscribe ama unataka kwenye comment yes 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 ama correct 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 ama ndio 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 ndio, utakuwa umenisaidia sana. Na pia usikose kushare channel yetu, japokuwa wewe labda umeshafahamu Kiingereza, unajua Kiingereza, lakini kuna wengine watu ambao unafahamu hawajui Kiingereza, make sure una share nao ili uwasaidie nao waweze kufika hapo ulipo right now. Utakuwa umesaidia sana na channel, utakuwa umesaidia sana Classmate Online, na pia utakuwa umesaidia hao wengine. So niseme tu nina furaha sana kuwa na nyinyi, kuona jinsi mnavyo support kwenye channel yangu, na pia niseme tu muwe na siku nzuri. Bye.